Waqala Maimun ibn Mahran rahimahullah, thalathun irfudhuhunna, mambo matatu, thalathun irfudhuhunna, mambo matatu yakataeni. Sabu ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwatusi masahaba Mtume sallam, hilo jambo likataeni. Wanadharu fi nujum, na kutizama nyota, si nyota yangu, si nyota ya nani. Niwaambie hapa hakuna mtu ana nyota kule juu, pengine hata nyumba huna hapa chini, una nyota wewe? Nyota waiweza? Kiwanda bila nyumba huna hapa chini kwenye ardhi, huna lolote unalomiliki. Ile nyota yangu ile, wewe uliifikia lini nyota ile? Kwa mtu anayekuambia mambo ya nyota, atakaangalia nyota wewe, kataa, sikubali akupeleka kwenye shirki huyo. Wanadharu fil qadar, kadhalika jambo la qadar, kuingia ndani mambo ya qadar. Na qadar ni siri ya nani? Allah subhanahu. Wewe fanya amali, i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wewe fanya amali na utawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na dhanna nzuri na Allah. وقال الإمام مالك رحمه الله تعالى، الإمام مالك سيما: من يبغض أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وكان في قلبه عليهم غل فليس له حق في فيء المسلمين. Yoyote ambaye awachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika moyo wake ana dhiki na chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallam, basi huyu hana haki ya ngawira pamoja na Waislamu. Fai ni ile ngawira ambayo yapatikana bila ya vita, yani watu kwenda vitani, maadui hao wakakimbia wakawacha, ile ikichukuliwa ni ghanima, lakini inaitwa fai. Kwa hiyo ikichukuliwa ile yagawanywa baina nani? Baina ya wale ambao Allah amewataja katika suratul Hashr. Allah subhanahu wa ta'ala sema, thumma qaraa qawla Allah ta'ala ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, asayagawanywa falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil. Kwa hawa wagawanyiwa hii fai. Lakini ikiwa wewe maskini kisha tena na umaskini wako watukana masahaba na wachukia, hupati hapa, hupati chochote katika hii ngawira, sababu wewe humo humo. Kwa nini? Kwa sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja haya akasema ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum wattaqullaha inna Allah, kisha akasema lilfuqara, pia wapewe katika ngawira nani? Mafakiri. Lilfuqara almuhajirin, wale waliofanya hijra kwa Mtume sallam, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah akawaita nani? Ni wa kweli, muhajirun ni wa kweli. Kisha na pia wapewe walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, ambao nani hawa? Al-ansar. Min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah akashuhudia kufaulu kwa nani? Kwa Ansar. Baada ya kuwataja hawa kisha akasema na pia wapewe walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sasa hawa ambao wana haki wawaombea dua hawa waliotangulia, wewe watukana, wewe wakufurisha masahaba, kwa hivyo huna haki pia kupata nini katika ngawira hii inayogawanywa. Qala wa dhukira baina yadayhi rajulun yantaqisu ashaban rasulillahi sallam faqara Malik hadhihi alaya, kisha akatajiwa Imam Malik bwana mmoja awatia dosari na upungufu masahaba wa Mtume sallam. Al-Imam Malik alipoelezwa akasoma hii aya, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah. Kwa hiyo masahaba wamesifiwa katika nini? Taurat. Wa mathaluhum fi al-Injil, na pia wakapigiwa mfano katika Injil, kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar, liyaghidha bihim al-kuffar. Yote haya ili wazidi kuwachukia makafiri. Kwa hiyo wanaowachukia masahaba nani? Ni kufar, si Muislamu. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima.